Karibu Tuzo Online.
Nyota wa Kiganda Steve Mukwala, jitu la kutisha. Sijui ndo hili Ahmed Ally alikuwa anazungumza kwamba refu kuliko goli na tupia tu. Striker ametambulishwa Simba Lugano. Ni sajili sahihi kwanza, tuanzie tu kwenye nafasi yake ya ushambuliaji. Ni sajili sahihi kwa Simba.
Mara nyingi tunasema usajili unakuwa ni gambling. Yani maana yake ni kwamba inawezekana ukasajili kawa ni mchezaji ambaye atakuja kuclick au asiclick. Kwa hiyo kama ilivyo kwenye mpira, kuna mchezaji sehemu fulani anaweza kuwa ni mzuri sana, akaja kwenye timu yako asifanye vizuri. Lakini unapomzungumzia Steve Mukwala, kwanza watu wamfahamu. Huyu ni mchezaji kutoka Uganda ambaye alikuwa anacheza Vipers. Kabla ya kwenda Asante Kotoko. Yeye anacheza Ghana, Asante Kotoko, lakini kabla ya hapo ya kwenda Ghana alikuwa Vipers. Vipers akaenda Ghana ndo akajiunga na Asante Kotoko. Kule alijiunga kwa miaka miwili. Ambapo mkataba huko anakuja free kabisa, Simba anajiunga akiwa yuko free agents. Manake Simba hawajamnunua kutoka Asante Kotoko. Yeye anakuja ni free boat. Embe dodo Simba wanaliokota. Ni mchezaji huwezi kusema ni mchezaji mkubwa sana wa kutisha. Lakini kutokana na rekodi zake ukiziangalia, Mukwala akiwa na Asante Kotoko kafunga magoli 25 katika michezo 63. Na ukiangalia kwenye statistics, ukianza kuangalia unaanza kuona ni mchezaji wa aina gani, lakini akiwa na assist 16, magoli 35 kama sijakosea, jumla ambayo ya msimu wa ligi, achana na ya jumla. Hapo nazungumzia msimu yote miwili, lakini msimu huu magoli ya timu nzima sawa, magoli 30 na kitu, yeye akitoa assist 16. Ukimwangalia ni mchezaji ambaye inawezekana akaja kufanya vizuri, na kwa bahati nzuri ni kwamba Simba washakuwa na wachezaji kutoka Uganda. Tutakuwa namkumbuka Emmanuel Okwi, Yanga pale wana Aucho, lakini Gift Freddy. Kuna wachezaji ambao walitoka Uganda wakaja kwenye ligi ya Tanzania hawakufanya vizuri. Utakuwa nakumbuka kina Dani Selenkuma walikuja hapa pamoja na ndugu yake pia hawakufanya vizuri. Lakini yote kwa yote, tambulisho ambayo wameitambulisha Simba inawezekana ni chaguo sahihi. Lakini wasiwasi wangu unakuja kuangalia ligi ya Ghana. Asante Kotoko ni timu kubwa sana. Sawa. Napozungumzia timu za Ghana kongwe na zenye mafanikio makubwa, Asante Kotoko. Lakini msimu huu imekuwa ni ya sita kwenye msimamo wa ligi. Sasa huyu ndio top scorer wa hiyo klabu. Sawa. Nilitarajia pengine Simba wangeenda zaidi kuwatafuta wachezaji kutoka kwenye timu ambazo zimefanya vizuri zaidi. Kuna timu inaitwa Statmax nadhani ndio imeongoza ligi ya Ghana. Naamini kama Simba,
Lakini Lugano, kwenye timu ambayo haijafanya vizuri unaweza kupata mchezaji bora pia.
of course unaweza kupata. Swali langu linakuja pale pale, nishazungumza mara nyingi sana. Kwanza, mfumo ambao unautumia Simba kusajili wachezaji sasa hivi. Kamati ya usajili ya Simba imechukuliwa juzi juzi hapa, ndio imejiunganisha, manake mara baada ya kuteuliwa ndio wameanza kupambana kutafuta wachezaji. Sasa hebu niambie, ni muda gani ambao Crescentus Magori alikuwa anatafuta wachezaji kuangalia? Manake hakuwa kwenye rizimu ya masuala ya usajili yake, yani kama shabiki mwingine alikuwa hana majukumu ya kwenda kutafuta wachezaji. Mara baada ya ligi kuisha ndo sasa anapewa jukumu la kwenda kutafuta wachezaji. Kwa hiyo lazima hapo utasikia simu nyingi zinapigwa. Bwana, kuna mchezaji mkubwa huku yupo. Hebu tuone clip zake za video. Unaona anacheza vizuri, ana magoli mangapi basi. Lakini unamwangalia falsafa ya Simba, anaweza kufanya vizuri. Si unanielewa? Utakuwa unakumbuka kwa upande wa Yanga waliletaga wachezaji wengi hapa. Hafidhi Konkoni naye walileta hivi hivi, tulikosoa tukasema nani kamfuatilia Hafidhi Konkoni? Mtu kapiga tu simu, bwana Hafidhi Konkoni yupo huko ana magoli mengi, anacheza timu fulani fulani, wakamleta. Ndio kitu ambacho tunakiona kwa Steven Mukwala. Anaweza kuwa ni mchezaji mzuri sana, lakini nani kamfuatilia huko alikokuwa ametokea? Statistics zinaonekana, magoli 25, michezo 63. Sawa, misimu miwili hiyo sio mbaya sana. Wastani manake, hebu chukua katika, kwa sababu kule wana timu 18 kwenye timu nzima, huku tuna 16, sio? Sasa michezo 34, si ndio? Alafu magoli kata nusu kwa nusu kwa misimu yote miwili unapata ngapi? Unapata 25 kwa kama 12 hivi, wastani 12 kwa kila msimu. Sio mchezaji mbaya ukimwangalia hapa, si ndio? Lakini tuangalie Anatoka kwenye ligi ya Ghana ni ya ngapi kwa ubora? Sisi Tanzania tuna ligi yetu ni ya ngapi kwa ubora?
Na hapo nataka tutumie reference. Tuna wachezaji recently ambao walijiunga kutokea Ghana. Augustine Okra alikuja Simba akaondoka, akaenda akafanya vizuri Ghana, akarudi Yanga. Tuzungumzie namna ya watu ambao wanatoka kwenye ligi ya Ghana kule wanafanya vizuri kuja huku, lakini pia nature ya wachezaji wa Kiganda kufanya vizuri Tanzania. Kipi pengine kinaweza kikambeba Mukwala kutokea Ghana ambako wachezaji ambao wanatoka huko kwa siku za hivi karibuni tumeona wanang'aa kule, mfano mzuri Okra, lakini akifika hapa mambo yanakuwa tofauti. Au nature ya kutokea Uganda.
Lakini kumbushe pia Morrison alitoka Ghana pia, amekuja kung'ara hapa afanya vizuri. Kwa hiyo kutoka Ghana sio shida sana, lakini huyu sio kwamba kutoka Ghana ni nature kutoka Ghana. Huyu ni Mganda kaenda Ghana. Manake katoka Uganda kaenda Ghana. Ndio maana nikasema alikuwa anacheza Vipers. Inawezekana tukasema kwamba waliokuja kina Okra hawakufanya vizuri, Swinani, Hafizi Konkoni sijui hakufanya vizuri. Wanawezekana ni wale sasa. Inawezekana huyu mchezaji akawa na quality ya kucheza, ya kufanya vizuri Tanzania. Sababu nimekupa historia kutoka kwa maana Uganda, alikuwepo Okwi hapa. Lakini kuna mtu alikuja hapa kina Dani Selenkuma wanatoka Uganda hawakufanya vizuri. Lakini wengi walienda katika picha hiyo, mwisho wa siku hayakuwa hivyo. Lakini kwa upande mwingine unaweza kuangalia kwamba Simba wamecheza kamari kwenye usajili kwa sababu ya mwendelezo. Tunajua kuna yule ambaye anahusika na mambo ya signing, ni mtu mmoja. Unafikiri anazunguka maeneo yote haya? Sio kweli. Kwa hiyo usajili ambao Simba wanaofanya sasa hivi, kikubwa ni kwamba mashabiki waongeze dua tu.
Si wana scout wao, lakini
Wana scout hawezi kuwa mmoja. Umeelewa?
yule sasa mkuu manake
Lazima kuwepo na matawi ambayo wanafanyia kazi, wanaleta taarifa. Bwana kuna mchezaji ambao mnamfuatilia. Umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia jinsi ambavyo hata hii kamati ya usajili ilivyoingia, sio wale ambao walikuwa wako kazini muda wote wanafanya. Kamati ya usajili ilikuwa haipo Simba.
Tumeshuhudia Ahmed Ally akisema kwamba sasa hivi Simba viongozi wanatafuta wachezaji scout. Tumemsikia Ahmed Ally anazungumza asubuhi. Kwa hiyo unaona ni Simba inaenda kubadilika, inaenda kuleta, inakuwa Simba mpya sasa hivi.
Yaani kwa kipindi hiki ukitegemea scout utafeli. Si ndio? Itakiwa scout ambayo ilikuwepo muda mrefu wanaiangalia Simba inahitaji mahitaji gani kwa msimu ujao. Wana mapungufu sehemu gani? Sasa hivi ni kweli Simba wanahitaji wachezaji tu. Yaani saizi simu za Simba watakuwa wanapigiwa simu kila sehemu. Bwana huku kuna hiki bwana, kuna mchezaji huyu atafaa sehemu fulani, bwana tumwangalie. Sasa hivi zitakuwa natembea sana clip za YouTube tofauti na vile ambavyo nitakuwa. Mfano nikwambie kwa upande wa Yanga, Yanga lazima itakuwa bora hata msimu ujao. Wanafanya usajili kwa uhitaji, wanamfuatilia mchezaji atahitaji kuingia hapa. Mchezaji yoyote ambaye ataingia Yanga, majina yote ambayo yanahusishwa na Yanga walianza kumfuatilia toka muda mrefu. Kwa Simba sasa hivi hata kauli ambayo anaizungumza Ahmed Ally lazima azungumze hivyo. Simba sasa hivi juzi kama nilivyosema wanaunda kamati ya usajili. Wewe unafikiri walikuwa wanafuatilia mambo ya usajili kutoka muda, yani muda gani wanafuatilia mchezaji? Kwa hiyo mimi ninachokiona Simba, mashabiki waendelee kuomba dua. Inawezekana msimu ujao Simba sio wa kwao. Wanatakiwa kuiunganisha timu. Huyu Mukwala huyu anawezekana ni mchezaji mzuri sana, lakini wakimwaisha kwamba awape matokeo mapema sana, watajikuta kwamba ameshinda kuingia kwenye mfumo ambao kocha, kwa sababu kocha mwenyewe mpaka dakika hii hajapatikana. Haujui kocha atataka kutumia mchezaji wa kariba gani. Kwa inawezekana amemsajili mchezaji mzuri, lakini kocha akachelewa kumuelewa mchezaji, akataka matokeo haraka sana. Mwisho wa siku akampoteza mchezaji mzuri. Kwa hiyo wasije wakamhukumu Mukwala kama ataondoka Chama, kama taarifa zitakuwa kama zilivyo sasa hivi. Maana yake Simba
kwamba una wasiwasi hajaondoka.
Chama kishaondoka, cha saini Simba.
mambo yanazungumzwa, tusubiri, kwa sababu kuna vitu ambavyo bado vina utata ndani ya huo usajili wa Chama. Lakini kama Chama akiondoka, maanake Simba inaenda kujisuka upya. Msimu ujao Simba isitegemee kwamba ni timu ya kwenda kuchukua makombe kirahisi. Tunaizungumzia Azam ambayo ina muunganiko mzuri, ambayo inaingiza maingizo machache kuboresha timu. Tunaizungumzia Yanga ambayo sasa hivi inaingiza maingizo muhimu tu ya yenye ubora, umenielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku sasa Simba wampe uvumilivu mchezaji, wasiwe na haraka, hata kama michezo itakayofuata hatafanya vizuri, waamini kwamba ataenda kuja kufanya vizuri kutokana na statistics ambazo wamemfuata. Lakini nje na hapo, Watakuwa wanahangaika ya Simba tu kutafuta huku, wanaenda huku, wanaenda huku, wanamtafuta huyu na huyu, kwa sababu wanashindwa kuwapa wachezaji wengi uvumilivu kwa muda mrefu.
Tumeshuhudia.